Huyu unayemwona hapo ni mzazi wangu, tena mzazi wangu kabisa wa kunizaa. Wewe kijana unikome tena, uishie hapa hapo. Mimi ni mzazi wako. Kosa la kwanza kudanganya kwamba mimi ni mzazi wako. Kingine umesema mimi nimekuzaa. Mimi toka lini mwanaume akazaa? Kwa mimi nilishika mimba nikakuzaa. Yaani unadiriki tu kufyatua maneno tu, unalopoka lopoka tu, mdomo wako hauna breki. Mimi toka lini nikazaa mimi? Wewe hakimu Msukuma, sijui hakimu Msukuma. Unasikia? Yaani mtu anadiriki kulopoka tu kwamba mimi nikazaa. Haya, wewe kwa akili zako wewe nani hakimu Msukuma wewe? Mwanaume toka lini akazaa? Labda na wewe useme. Unaweza kusema labda oh mimi sijui oh, maana unavolopoka lopoka kupenda penda tu kesi za watu. Toka lini mwanaume akazaa?
Tena na mimi unikome. Wewe mzee wewe. Hii, tena ishia hapa hapo, funga bakuli. Sawa? Hujaruhusiwa kuongea. Mimi ndo natoa ruhusa ya mtu kuongea. Wewe unalopoka tu unafungua domo. He? Yaani tena unasubutu. Hii. Yaani usiyempenda ndo unamshirikisha. Yaani unanishirikisha mimi, unategemea nikutetee. Yaani hata kama ingekuwa jambo la kweli. Yaani sahau kabisa mimi kuwa upande wako. Mimi siwezi kuwa upande na wazee wa ovyo. Yaani mimi ninavyokutamani nikuchape miaka 10. Yaani unadiriki. Hii, kweli mzee ujipendi.
Wewe na wao usinitishe. Na lafuzi yako wewe ya Kisukuma. Sijui kwaje kwaje kwanza wewe Msukuma ukawa hakimu. Ilikuwaje kwaje wewe? Au ndo connection? Au uliwaloga? Mimi nategemea labda ungekuwa Usukumani huko. Yaani kama sio nakamua maziwa, basi naona unachunga huko. Maana wanawake nao si mnaweza. Sasa unaanza haki ya kila mtu kuongea. Kuongea nitaongea. Haiwezekani mtu mlilimbikizie tu kisa nini sijui, au kwa sababu Msukuma ndo uelewi na wewe, yani mgumu mpaka akili, si ndio?
Hii mayo mayo mayo. Jamani naomba mnishike. Naweza nikaruka hapa dakika yoyote. Yaani huyu mzee nitamrukia kichwa. Wewe mzee. Yaani unadiriki. Hii. Yaani ni mara mia ungeitukana mahakama sio mimi. Yaani huu ni moto wa petroli. Mzee wangu, hii mzee ili ya Mungu nimfanyeje mimi? Mungu wangu, Mungu wangu. Mzee nitakuchapa miaka hii, Mungu wangu nitakuchapa miaka milioni wewe mzee wewe. Wewe mzee wewe. Yaani utakufa utakuwa maiti na maiti yako tunaifunga. Yaani hii, yani gusa wengine, gusa wengine, yani utafuta ligi kabisa na mimi. Wewe mzee wewe.
Hakimu, samani hakimu, nilikuwa naomba upunguze nanili, upunguze kidogo hasira na mchecheto kidogo au miamko tuseme. Yaani najua huyu mzee kidogo na yeye ni kilopolopo, lakini mjue kabisa huyu ni mzee, ni mtuhumiwa. Kwa hiyo nilikuwa naomba tusikilizane kidogo hapa ili mambo kidogo tuyafanye mepesi. Tukitumia hasira hapa tutakuwa tunakeuka sheria za mahakama. Kwa hiyo ningependa tu utulivu jamani. Taratibu jamani, mjishikilie kidogo.
Hii, aya na wewe Songo Mbingo. Aya naona unanistopisha kama nani? He? Wewe kuniambia mimi nijishikilie wewe. Yaani unasahau kabisa nafasi yako. Mimi huku juu ndo kuongea, mimi ndo kuruhusu nani, mimi ndo kumnyamazisha nani. Unanielewa getegete? Sasa na ujishikilie kilele chako hicho. Naweza nikaamua nikafunga kesi huyu mzee nikamchapa miaka hata milioni. Na msinifanye lolote. Mimi ndo hakimu huku. Sawa? Naomba mjishikilie wote. Na we tena nawe nimekuchoka. Na wewe Masako unaniambia nini cha kufanya wewe? Kunako enda na wewe. Nitakuwa nikuchape hata miaka misita, miaka hata 15 wewe. Hata buku mbili. Maana sitaki mzaa sasa hivi nishavurugwa. Lizaa lenyewe hilo mnaliona lakini hovyo hovyo tu linakuwa linaongea mambo ya ovyo. Alafu kunalitetea tetea hapa mpaka inafikia tu anaanza kunidisi mimi. Unamdisi hakimu? Yaani wadiriki kumdisi hakimu? Hii.
Basi samani hakimu, ila lengo langu halikuwa baya. Nilikuwa tunajaribu tusikilizane tu hapa. Ili mradi tu mambo yaende hivi. Mimi hata sikuwa na shida yoyote mbaya tu hakimu wangu. Mimi nilikuwa nataka tu tusikilizane tu ili tumalize tu ili swala, tuzingatie tu sheria, ni hilo tu.
Yaani kuwa mahini. Yaani sasa hivi nishavurugwa. Yoyote atakayejaa kwenye mfumo au kwenye 18 naruka naye. Nawaambia ehe. Kwa sasa jiangalie. Haya endelea na kuojigoji kwako huko kujikuta unajua. Kumbe una lolote tu, wale wale tu wanywa uchi wa mgonjwa.
Sasa si usikilize, unajiongeza ya nini? Kwa nini ujiongeze dada? Sasa iko hivi. Mi nilienda pale, Nilienda tu pale kwa ajili ya kupoteza tu muda kidogo, kufurahi na nini. Maana pale huwa kuna burudani, kuna wanamuziki wazuri wanaimba pale, kina nani sijui kina Kichuguu. Hasa kufika pale kulikuwa na tajiri mmoja bosi, alivyoniona alinipenda. Sasa ndo akawa anaongea na mimi, ndo huo muda ambao mimi nataka niondoke, nikawa naongea naye na hivi na hivi na hivi na hivi, ana mpango na mimi mzuri na anaonekana ana hela kabisa yani. Ni mtu ambaye amejipata kweli kweli dadangu. Sasa huoni kai ni nafasi ya kubadilisha maisha yetu? Huko tu kung'ang'ana yeye unajiongeza, nilijua, nilijua. Ulijua nini? Na huyo ndo kanileta. Nimepanda benzi mwenzako. Ushakupanda benzi wewe dada? Unaijua benzi wewe? Hii, unasemaje weye? Ndo hivyo, mimi ndo nimebahatika mwenzako. Kwa unavyokuwa unanisimanga sijui nini au nini nini, mguu wangu umekuwa kutoka kweli. Kwa hapa nilivyo nimepata huyo mbaba huyo ana hela. Kwa ndo amenileta hapa na benzi. Ndo kama hivyo kwambia wewe uje kupanda benzi, unaishia kuona kwenye TV. Mwenzako ndo nimeshatoa mwila. Kwa ndo hivyo muda si mrefu naondokana kwenye masimango yako haya na kuniambia ambia sijui makelele kelele. Shauri yako. Ya harabi toba we mtoto we. Kono napo umemaliza, wajipata mwenyewe. He? Nakwambia kwa watu wenye akili zao waliofanikiwa hawawezi kwenda kutafuta wanawake kwenye baa, kwenye nini. Nyinyi ndo wale mnaotolewa kafara sijui ndagu nini, mnaona tu vigali vinini, akili zinawatoka. Ndo wewe sasa mdogo wangu. Nakwambia, yani hapo kimekulamba. Ii dada, umeshaanza. Yaani wewe badala kunipa moyo kwamba mdogo wangu tushapata bahati hivi na hivi na hivi tunaenda maisha mengine, lakini ndo kwanza unanisiginia kwa chini na imani zako za kizamani. Yaani zama sasa hivi watu wanapata bahati kama hivyo, wanatumia vizuri bahati zao, maisha yanabadilika. Mbona wengi mimi nimeona wanawake wengi hivyo hivyo wanapata baba kama hao, wanawatumia vizuri, wanavuna hela, wanafika mbali. Ila wewe sasa dada yangu, weye mfunga domo lako. Hivi unajielewa unachokiongea? Eh? Unajielewa mdogo wangu Latifa? Eh? Hivi wewe, hivi kweli ushaona wapi mtu anatajirika tu bila hata kujishughulisha? Eh? Yaani wewe eti mtu atokee tu akupe hela akupe nini? Wewe nani? Wa dhahabu wewe? Eh? Mimi nakwambia mdogo wangu usikilize, mimi ni dada yako naelewa. Kwa hiyo iweke akilini mwako. Hapa hakuna ulichokipata, hamna bahati yoyote ile. Nikwambie tu, nimeshawaona wengi na wamepotea wengi. Kwa hiyo huruka huruka zako hizi za kujikuta sijui jenzi nini, nakwambia atakuja kutokea puani weye.
Latifa, Latifa. Yaani hapo ameona kabisa kwamba amepata bahati. Hajui kama ananasa kwenye mtego wangu. Yaani mabinti kama nyinyi mnaokuwa mnashindwa kujituma, mnajirahisisha kisa eti mnataka wababa kama sisi tuliofanikiwa na mjui fedha zetu zinatoka wapi. Sasa we lazima nikakutumie ili kuimarisha utajiri wangu. Sababu ya kuyumba yumba hapa nahitaji sana sana nikutumie ili ukatumike kama kafara ili niweze kukutumia katika utajiri wangu. Nitahakikisha na kunasisha kweli, sababu paka hapa hivi leo nimesha kunasa vizuri sana tu. Na hili swala hata Msukuma ajui. Hili ndo siri yangu mwenyewe binafsi ambayo hakuna yeyote anayejua. Siri ya mafanikio yangu.